Nyie mnaotufungaga mota nyie na kutuambia oh, mnawezaje kwenda kwa mwanamume na kujilipia nauli mwenyewe? Mnawezaje? Yaani mwanaume anakuambia na shida na 10,000, 20,000 unamtumia. Hivi huwa mnawezaje? Ogopa kukutana na mtu kama huyo anakuambia unawezaje? Eh? Yaani unaenda kwa mwanaume unajilipia nauli mwenyewe ya kwenda, unajilipia nauli ya kurudi na hakupi hata 100. Mi siwezi. Wanafiki hao. Eh. Yaani hao ndio wanakuwaga wanafiki. Huyo anaenda mwenyewe, anarudi mwenyewe na anatoa bure na bado hela anampa mwanaume wake. Ukikutana na mtu anakuambia kitu kama hicho, kwani yule si mwanaume wangu? Kwani nikienda kujilipia nauli mwenyewe ya kwenda na kurudi, eh? Hata asiponipa hela sawa, kwani nauza namuuzia mimi yule? Lakini unakuta anakwambia shoga yako, sijui ndo shoga yako, sijui ndo nani, mkutana kwenye stori za hapa na pale, tena za wanawake, amechachamaa anakwambia, kwa nini ukampe mwanaume bure? Kwa nini ukajilipia bodaboda? Who are you by the way? Najilipia bodaboda na ninaenda na naichapa na ninarudi, unifanyi chochote. Au wanakuwaga wanafiki hao, hata msiwasikilize hao. Au ndo wanatoaga bure kila siku. Tena bora hata wewe angalau inaweza kaa siku hiyo ukaenda hata kwa mwanaume wako, hata kama hana hela nyingi, akakupa angalau kidogo. Ila hao wenye hivyo vimidomo hao wanashikwaga pabaya mpaka wanasahau hata kama wanatakiwa wapewe hela matumizi. Unakuta mtu kama huyo amebanwa sehemu, shikwa pale panaposhikika kudadeki. Akitoka baby sijali nauli ninayo. Baby sijali bwana, hamna, haina shida, hela ya kula hapa ninayo, hiyo itanisogeza siku mbili tatu. Au hao akitoka huko anakuja kwenye kikao, yani kwenye kikundi hivi. Anakuja kuanza kuwasimulia, au mnawezaje, mnawezaje hapo muone anasema.